Tuna daraja ni nini? Hapa ikakaa tuna daraja nzuri, siwezi kusahau. 55 nilipofika Tanzania hakuna daraja hapa kwenye mto mkubwa. Tumesubiri muda mrefu. Daraja inaunganisha sasa katika mambo wa dini kuna daraja, kuna mjenga daraja. Nimeona wakati wa Noeli nilipata wazo, Yesu Kristo ni mjenga daraja.
Asante sana mzee.
Yesu Kristo ni mjenga daraja kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu. Wazo hili ninapenda sana. Yesu Kristo mjenga daraja kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu. Na Yesu Kristo anaendelea kujenga, anaendelea kujenga, hasa kwa njia ya sakramenti, kwa njia ya ubatizo, kwa njia ya komunyo takatifu, kwa njia ya kitubio. Yesu Kristo anaendelea kujenga daraja kati ya Mungu na sisi wanadamu. Anaendelea, anaendelea. Basi tukumbuke Yesu Kristo ni mjenga daraja kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, na anaendelea kujenga kila siku. Lazima tuwe na imani. Yesu Kristo anaendelea kujenga daraja kati ya Mungu na sisi wanadamu. Na Yesu Kristo anataka tujenge pia daraja, daraja kubwa kwa Mungu Baba, kwa Mungu Baba kwa njia ya ubatizo na kwa ndugu wanaishi pamoja nasi, kwa ndugu wanaishi pamoja nasi katika familia, katika shule, katika hospitali, mahali pa kazi, kujenga daraja hili kazi kubwa. Basi asubuhi tukiamka, tukisali, pengine kanisani, pengine nyumbani, uje unisaidie kujenga daraja kwa Mungu na kwa ndugu wanaishi pamoja nami katika familia, katika jumuiya, katika parokia, katika hospitali, mahali pa kazi. Unisaidie kujenga daraja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hilo maisha yetu itakuwa mazuri zaidi. Tukiwa na daraja kwa Mungu Baba na kwa ndugu wale.